Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Oktoba 29, 2023 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema CAG akagua fedha akaunti ya Amana halmashauri zote. CAG akagua fedha akaunti ya Amana halmashauri zote. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini vurugu zaibuka katika uchaguzi wa naibu meya. Vurugu zaibuka katika uchaguzi wa naibu meya. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema posho za lishe kuponza vigogo. Posho za lishe za ponza vigogo. Rais Samia aonya mikosi. Kumradhi, Rais Samia aonya mikoa hatari zaidi kwa udumavu, mimba za utotoni yani kwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini ajali ya gari ilivyokatisha uhai msaidizi wa askofu. Ajali ya gari ilivyokatisha uhai msaidizi wa askofu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Serikali ya kunjua makucha yanayojiri huduma message. Serikali ya kunjua makucha yanayojiri huduma message. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo kuna habari inayosema Jose Mourinho kuondoka Roma. Hiyo ni habari kwenye michezo inayosema Jose Mourinho kuondoka Roma. Lakini Gamondi aelekeza hesabu Msimbazi. Gamondi aelekeza hesabu Msimbazi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Demokrasia asubuhi ya leo na lenyewe linaanza na habari inayosema kauli za Makonda za muibua askofu. Kauli za Makonda za muibua askofu. Umri wa wanaume kuishi wazidi kupungua. Umri wa wanaume kuishi wazidi kupungua. TCAA yatekeleza mradi ufungwaji wa mitambo VHF. TCAA yatekeleza mradi ufungwaji wa mitambo VHF. ACT Wazalendo waikomalia ripoti ya Majaliwa. ACT Wazalendo waikomalia ripoti ya Majaliwa. Mhubiri jela maisha kwa kubaka kinda. Mhubiri jela kwa kubaka kinda. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Demokrasia. Na tukiachana gazeti ya Demokrasia, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Inaanza na habari inayosema serikali kuja na helikopta za kubebea wagonjwa. Serikali kuja na helikopta za kubebea wagonjwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini ACT Wazalendo wamtetea diwani CCM. ACT Wazalendo wamtetea diwani wa CCM. Lakini kuna habari inayosema ujenzi njia 4 Bukoba ufanyike usiku na mchana. Ujenzi njia 4 Bukoba ufanyike usiku na mchana. Huyo ni Bashungwa. Huyo ni Waziri Bashungwa asema ujenzi wa njia 4 Bukoba ufanyike usiku na mchana. Lakini TANAPA yatakiwa kutumia teknolojia ya kisasa ulinzi wa hifadhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Samia aagiza hospitali nchini kuwa na wodi maalum za vichanga. Rais Samia aagiza hospitali nchini kuwa na wodi maalum za vichanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Simba waibuka na pointi 3 mbele ya Ihefu. Simba waibuka na pointi 3 mbele ya Ihefu kwa kuwachapa goli 2-1. Yani tunamaanisha wababe wa Yanga sasa wachapwa na Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Arsenal hawana mpango wa kumnunua Douglas Luiz. Arsenal hawana mpango wa kumnunua Douglas Luiz. Lakini kuna habari bado inayosema Liver Chelsea wako macho kwa Osimhen. Liver Chelsea wako macho kwa Osimhen. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Nuru sauti ya Waislamu kwa asubuhi ya leo, na lenyewe limeangazia kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, linaandika Lihan amchachafya Biden na Congress. Lihan amchachafya Biden na Congress. Lakini kigogo Washington ajiuzulu. Kigogo Washington ajiuzulu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la An-Nuru. Lakini bado kuna habari inayosema nusra kwa Palestinians inakaribia. Nusra kwa Palestinians inakaribia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado gazeti lako la Nuru linaandika DP World sasa utekelezaji tu. Hilo ni gazeti la Nuru lenye bado linaandika, linaanziaga Oktoba 27 mpaka Novemba 2, linasema DP World sasa ni utekelezaji tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nuru. Lakini kuna gazeti la Mwananchi na yenyewe linaandika utoroshaji madini bado fupa gumu. Utoroshaji madini bado fupa gumu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini unajua sababu za mwenza wako kuchepuka? Unajua sababu za mwenza wako kuchepuka? Basi gazeti lako la Mwananchi limekuletea habari kwa kina na sababu mbalimbali zinazofanya mwenza wako achepuke. Ni gazeti la Mwananchi lenye lengo la kutaka kusaidia ndoa nyingi na watu kuto kuchepuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ACT kidedea uwakilishi Mtambwe. ACT kidedea uwakilishi Mtambwe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari ni hatua kubwa. Hiyo ni gazeti la Mwananchi linaandika ni hatua kubwa, lakini likionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na kabineti, inasema ni hatua kubwa. Lakini zijue sababu za udokozi kwa wenza. Zijue sababu za udokozi kwa wenza. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi bado linaendelea kuangazia familia, zijue sababu za udokozi kwa wenza. Lakini Dedi Geita matatani. Huyu ni Dedi wa Geita matatani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema biashara saa 24 yanukia Kariakoo. Biashara saa 24 yanukia Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la michezo. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Maxi Pacome wapewa Simba, yumo pia Aziz Ki. Maxi Pacome wapewa Simba, yumo pia Aziz Ki. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini bora msije Fili arejea na moto, Gamondi aibuka tena kwa Mkapa. Fili arejea na moto, lakini Gamondi aibuka tena kwa Mkapa. Hii Yanga ya Gamondi utalaumu wapinzani bure. Hii Yanga ya Gamondi utalaumu wapinzani bure. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini mashabiki wa vurugwa Jesus Partey kuumia. Mashabiki wa vurugwa Jesus Partey kuumia. Hiyo ni habari ya kimataifa. Lakini Hojlund ataka bao la Rooney. Hojlund ataka bao la Rooney. Bado ni habari za kimataifa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema ambalo linaanza na habari inayosema Paul Makonda pasua kichwa. Paul Makonda pasua kichwa, uteuzi wake wagawa vigogo makada system huo ni uteuzi wa Paul Makonda. Gazeti lako Raia Mwema linasema wagawa vigogo ndani ya system. Lakini DP World ni neema tupu. DP World ni neema tupu. Wadau walitaka isijihusishe na usafirishaji mizigo. Lakini mwisho Kinamdee Desemba. Mwisho wa Kinamdee ni Desemba 14. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Raia Mwema. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Raia Mwema ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikiaji mwema na kwaherini ya asubuhi.